Alikuwa akitia saini katika kitabu kile cha maombolezo.
Yes.
Ehe, lakini Rais Samia pia jana, Rais Samia Suluhu jana akiomboleza pamoja na mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwa kukaa kimya kwa dakika moja kumwombea Rais wa Namibia hayati Dr. Hage Geingob wakati wa sherehe za mwaka mpya kwa mabalozi hao, yani diplomatic sherry party ambayo imefanyika jana pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia alikuwa amekaa pale na baadhi ya mabalozi hao ambao unaambiwa kwamba jana ilikuwa ni mwaka mpya.
Wametoka kutoka nchi, mabalozi wa nchi nyingine.
Ehe, wanaowakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania.
Yes, ambao wako hapa Tanzania.
Yes, kwa hiyo jana walikuwa katika kitu kinaitwa diplomatic sherry party, yani mwaka mpya wa mabalozi.
Mhm.
Ehe, pale katika Ikulu ya Dar es Salaam. Hebu tuone kile ambacho aliweza kukizungumza baada ya kuwepo pamoja na mabalozi hawa na akitumia wasaa ama baadhi ya dakika kadhaa kwa ajili ya kuomboleza msiba huu wa rais wa Namibia. Hebu tuone kile ambacho kiliweza kutokea jana pale katika Ikulu ya Dar es Salaam.
Excellencies, 4th February 2024 was a sad day to many of us, especially we members of the SADC region. We lost a great statesman, a gallant son of the soil, His Excellency Hage Geingob, President of the Republic of Namibia. The late President Geingob was a dear brother, a comrade and a friend to many. He was a true Pan-Africanist, visionary leader, a freedom fighter, and one among the pivotal figures who led Namibia's role to independence. We in Tanzania share Namibia's grief and join our brothers to mourn the loss of this great statesman. We pray that the Almighty God give the people of Namibia and his family solace, courage, and strength to endure this great loss. And in this regard, may I now request you to all stand up and join me in observing a moment of silence in the memory of His Excellency. May his soul rest in eternal peace. Amen. Thank you.